Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au nakopitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kupepesa macho, kuanza kutafuta na kuanza kuhangaika sehemu nyingine. Bonyeza neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele. Hii itakuwezesha kuwa unapata taarifa wewe kwenye simu yako moja kwa moja kwa kuweza kupokea ujumbe ama notification kwenye simu yako ikiweza kukujulisha kwamba kuna taarifa mpya ambayo unaweza kuitizama wewe pamoja na marafiki zako mkiweza kuhabarika sehemu yoyote ambapo mnapokuwepo, iwe ndani ama nje ya Tanzania, mnakuwa na hiyo nafasi. Alafu mnaacha maoni yenu hapo kwenye upande wa comment. Unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi? Kama ni Tanzania unaniandikia maeneo yapi? Kama uko nje ya Tanzania basi bila shaka unaweza kuniandikia unasikiliza kutoka nchi gani. E bana, tuendelee kuweza kuangazia robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo imeweza kulindima weekend hii, ukiweza kushuhudia Young African, wekundu wa Msimbazi Simba, wote wakiweza kualika timu zao hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa Stadium, Dar es Salaam, Tanzania, ambapo mliweza kushuhudia mitanange miwili mikubwa kabisa kukutana na vigogo wawili wakubwa kabisa barani Afrika. Na hapa nazungumzia National Al Ahly dhidi ya wekundu wa Msimbazi, game ambayo iliweza kutamatika Simba akiweza kulia kwa bao 1-0 mbele ya Al Ahly, ambapo Al Ahly anakwenda kukutana na Simba tarehe 5 pale Cairo jijini ambapo itakuwa ni Misri kule. Sasa Yanga wenyewe mtanange wao uliweza kuchezwa ukaweza kushuhudia draw ya 0-0, hakuna mbabe katika dimba la Benjamin William Mkapa Stadium. Wengi walitarajia kwamba Mamelodi Sundowns na ubora wao na uwekezaji wao ndani ya kikosi chao, basi bila shaka Young African pengine angeweza kula goli nyingi sana, na pia ukichagiza na majeruhi ambao walikuwa nao klabu ya Young African katika mtanange uliopita dhidi ya Azam FC katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, basi walitarajia kwamba kutokana na majeruhi ambao waliokuwepo ndani ya kikosi hicho, basi mambo yangekuwa ni mabaya zaidi, kwa sababu nyota ambao walikuwa wapo nje ya uwanja ni nyota muhimu kweli kweli, na wameonyesha kiwango kizuri kwa msimu huu mpaka kufikia idadi ambapo sasa hivi wapo kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Hapa nazungumzia Pacome Zouzoua, miongoni mwa wachezaji mahiri kweli kweli ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Pia unazungumzia hapa nazungumzia Attohoula Yao Kouassi, moja kati ya beki ambayo imeonekana kuwa ni kisiki kweli kweli ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Hakuna mtu ambaye hujui moto wa Attohoula Yao Kouassi kwenye ligi kuu hii na hata kwa timu ambazo Yanga amekutana nazo katika hatua iliyopita. Hapa nazungumzia hatua za makundi huko Yao Kouassi aliweza kuwasha moto kweli kweli kiasi kwamba wapinzani wenyewe wanaelewa shughuli yake ya Attohoula Yao Kouassi, namna ambavyo alivyoweza kuupiga mwingi kweli kweli. Bana, pia kuna Khalid Aucho, yeye majeraha yake alikuwa anaendelea kuyauguza taratibu ili aweze kuwa kamili gado. Unajua kumtoa mchezaji kwenye majeruhi alafu unakuja unampa game tough kabisa ya Mamelodi Sundowns, pengine unahatarisha kabisa hali yake kwa mechi zijazo zaidi. Bana, tukio kubwa ambalo linazungumzika kwa sasa ni kuhusiana na tukio la Mamelodi Sundowns, miongoni mwa timu kubwa kabisa barani Afrika, walipoweza kutua katika dimba la Benjamin William Mkapa Stadium pale Lupaso, siku moja kabla ya mtanange ule, waliweza kupata nafasi ya kuweza kushuhudia hali ya uwanja wa dimba hilo la Mkapa unaendeleaje na uko vipi, unafaa kwa matumizi katika mtanange huo kwa wao binafsi, pia wakapata wakati wa kuweza kutizama. Unajua ni Vizuri kwenda unajua unacheza kwenye uwanja wa aina gani, hata kama nyasi zake zinakuwa ni ndefu zaidi, unapaswa kuvaa viatu vipi, unapaswa kupiga mpira vipi, ili waweze kujua isije ikawa surprise siku ya mechi. Hivyo basi huwa wanakagua wachezaji kuona kweli uwanja unafaa na viatu vipi vinafaa kuchezea kwenye mtanange huo. Sasa tukio kubwa ambalo liliweza kuonekana katika uwanja wa dimba la Benjamin Mkapa ni baada ya Mamelodi Sundowns kuonekana wakikagua uwanja wakiwa hawajavaa viatu. Waswahili wanakuambia kwamba peku peku. Watu wakawa wanajiuliza inakuwaje Mamelodi Sundowns timu kubwa kama hii alafu wanafanya vitu kama hivi. Wengi wakawa na tafsiri ya kwamba ni vitendo vya imani ya kishirikina ambavyo vinafanywa na Mamelodi Sundowns. Hivyo basi pengine inaweza ikawa sio kitu kizuri kabisa, na wengine wakaenda mbali wakasema kwamba hata matokeo ambayo wameweza kuyapata Young African pengine yanasababishwa na hilo tukio ambalo liliweza kufanywa pamoja na kocha wao, hapa nazungumzia Mokwena. Kwa hiyo wameweza kulitolea ufafanuzi kwa sababu pengine wanahofia kwamba Yanga pengine wanaweza kapeleka malalamiko CAF kwamba labda Mamelodi Sundowns walifanya vitendo ambavyo visivyofaa kimichezo. Hivyo basi wenyewe wameweza kulitolea ufafanuzi kwa nini huwa mara nyingi wenyewe wanavyodai wamekuwa wakifanya hivyo wanapokwenda kwenye mechi hususan kwenye kiwanja kigeni. Wanasema kwamba nanukuu alichokisema kocha huyo, anasema kocha wa kikosi cha Mamelodi Sundowns Rulani Mokwena ameweka wazi kuwa wana kawaida ya kukagua uwanja kabla ya mechi bila viatu na sio imani za kishirikina kama wengi wanavyoweza kufikiria. Namnukuu anasema kwamba huwa binafsi mimi na wachezaji wangu tunatembea bila viatu wakati tunapokagua uwanja wa mpinzani wetu. Wasiotufahamu haswa katika michezo ya kimataifa wanahisi ni uchawi wetu, ila ukweli ni kwamba huwa tunafanya hivyo kwa faida ya kisayansi na sio uchawi. Kisayansi inaelezwa kwamba faida mojawapo ya kutembea peku ama bila viatu huruhusu mwili kuchukua elektroni za bure kutoka kwa ardhi kupitia nyayo za miguu. Hii huisaidia kupunguza kuvimba ama kuondoa ama kupunguza hisia za uoga kwa mtu mgeni. Mamelodi Sundowns inakipiga Ijumaa mosi, inakipiga tarehe 5 katika ardhi ya South Africa kule. Kwa hiyo tusubiri kuweza kuona ni nini ambacho kitakwenda kutokea. Yanga wataondoka tarehe 3 ya mwezi huu mpya wa 4, ambapo watakwenda kule kwa Madiba South Africa kwa mchezo wa marejeano. Wenyewe wanakuambia kwamba wanakwenda kumaliza biashara huko huko kwetu, kama kwetu na kwao kama kwetu. Yani ndo kauli ambayo Young African wanaitumia. Tamba pande zetu pande zako au tambi.